Kwa maana akionyesha kwamba kiyama sio tu ile siku ile isubiriwao tu, bali ni ule umauti, kwa maana kwamba yule kijana hata kama akifa hujampata uzee, hicho ndio kiyama. Kwa kiyama nayo tunapata kujua ni mauti, yale mauti yako ndio saa. Tunataka tufahamu sana kipengele hichi, kitatusaidia huko mbele kuelewa zaidi, kwa sababu tukija kusema alamati kubra, si alamati sughra, alamati usta, tunapata kujua zile alamati saa ni nini ni nini, unapata kufahamu vizuri. Kwa hiyo hapo tushapata kuelewa kwamba maana ya saa pia ni ile saatul wusta, yani maana yake ya kati na kati, zile alama ambazo za kiyama za kati na kati ni nini? Watu kufa kwa pamoja, ile hup, wakafa pamoja, ikawa karne yote imekufa, maana yake wakachukuliwa hapo, ndio nini? Ndio nayo ni maana ya alama ya kati na kati. Walmuradu bisaatihim hapo ni mautuhum, ay saatul mukhatabina anidhaka kama jaa fi fath albari, kama ilivyokuja katika vitabu vingine vya sherehe kwamba saa hapo inayokusudiwa ni kule kufa kwao wote kwa pamoja na kukutana katika hali ya kuulizwa. Maana imeitwa saa kwa sababu ni alama ambayo utakwenda baada yake, ukishakufa tu unaanza kuulizwa maswali yako. Kwa hiyo ndio kiama chao kinaanzia hapo. Sasa watu wengi tunakuwa tunajisahau kujiandaa na mauti. Kumbe kule kufa kwako ndio kiama kishaanza kukusimamia. Sasa utafanyaje ujikomboe mwenyewe nafsi yako? Maana ya tatu au njia ya tatu inaitwa as-saatu sughra, kiyama kidogo au alama za kiyama ndogo. Nayo ni kitu gani? Wa hiya mautul insan, nayo ni kufa kule mwanadamu peke yake, kule kufa ile ya usta, maana kufa wengi, karne mzima watu wakafa, watu wa sehemu wote wakafa. Kwa hiyo anasema hapa hiya mautul insani, kule kufa mwanadamu, fasaatu kulli insanin mautuhu, kwa kiyama cha kila mmoja wetu ni nini? Ni kule kufa kwake. Haya, tunaipata vipi? Kwa nini tumefasiri hivyo? Maana yake tumesema mwanzo wa utangulizi wa ilmu hii ya fiqh tahawulati ni ilmu mustanbat min alkitabi wa sunna, ni elimu ambayo inaochukuliwa katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kututanabaisha sisi yale maisha yetu tuyaishi katika hali ya salama, tusiingie katika mambo ya fitan, tukawa sisi ndio wenye ukorofi, tukawa katika hali mbaya siku ya kuhesabiwa. Ndio maana tukasema ushahidi wa hii tafsiri tuliyosema kwamba as-saatu sughra, kwamba ule kiyama au alama ya kiyama ndogo ni nini? Ni umauti mtu peke yake, kule kufa kwako wewe ndio kiyama kidogo, ndio alama ya kiyama kidogo. Ni maneno haya yafuatayo katika surati An'am aya 31, Mwenyezi Mungu anatuambia qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah, hakika wamekhasirika wale ambao wanaokanusha kukutana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatta idha jaatuhumus saa, mpaka itakapowajia wao umauti, baghtatan, hali ya nini? Ya ghafla ghafla tu. Hapo wataanza kusema kwamba Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu, atughufirie kadha, lakini mwanzo wa yote hawajafanyaje? Hawaja tanabahi dhalik. Kwa hiyo hapo saa, kwa maana kwamba mauti yule mtu, hata idha jaatuhum, hapo ndo mahalu shahid, hata idha jaatuhum saatu baghtatan, mpaka itapojia wao umauti wao. Kwa hiyo kumbe kiyama ni ule umauti. Tunapata mafumo hayo katika kitabu chetu kitukufu. Imam Qurtubi naye akanukuu maneno ya kusema kwamba asaa ina maana tofauti tofauti kutokana na maulama walivyozungumza. Yeye Imam Qurtubi anasema qala ulama, na wamesema ulama wetu kwamba wa'lam anna kulla mayitin, kwamba jua kila mfu, na kuna lugha maiti na mayiti. Maiti maana yake tayari kashakufa, hana habari tena. Kisomo hicho kiraa cha maiti, waladhi yukhriju maita min alhayy yuhyi almauta mina, kuna mauta maiti. Alafu kuna mayit manake alladhi sayamutu, manake wote sisi ni wa maiti watarajiwa. Kwa hiyo kwa Kiarabu tunasema ni anta mayitun, wewe ni mwenye kufa. Tukawa kwamba mtu innakum la mayitun, nyinyi baada hapo wote mtakuwa ni wenye kutarajiwa nini? Kufa. Kwa hiyo anasema kwamba wametuambia anna kulla mayitin, kila mayiti faqad qamat qiyamatuhu, kimesimama nini? Kiyama chake. Walakinaha, lakini hicho Kiama kilichokusudiwa ni qiyamatun sughra wa kubra, ni kiama kile kidogo na kikubwa, kwa maana ya kwamba yani kwamba ni alama zile zilimjulishao mtu kwamba hichi bwana ni alama ya kiama ndogo, imjulishao mtu kwamba hii bwana ni alama ya kiama kubwa. Atuambia Qurtubi akatufafanua kwamba fasura, basi sughra hiya ma yaqumu kullu insanin fi khassatihi min khuruji ruhihi wa firaqi ahlihi wa inqita'i sa'ihi wa husulihi ala amalihi in kana khairan fa khairun wa in kana sharran fa sharrun. Akatwambia hivyo kwamba kiama kidogo au alama za kiama ndogo kabisa ni ile mtu kuwa atakufa au atatoka roho yake na kuwaacha watu wake na kukata kabisa nyendo zake mbalimbali zilikuwa akizifanya zikakatika, na kupata malipo yake, kuanza kupata zile amali sasa alizokuwa akifanya. In kana khairan, ikiwa ni khairi atapata khairi, in kana sharran fayajidu sharran, na atapata nini? Atapata shar. Hiyo ndio maana ya qiyama sughra, kwamba ni kufa wewe mwenyewe, kuachana na watu wako, kukatika na mambo yako, kuanza kupokea malipo. Kwa hiyo kumbe sisi tusikae tunasubiri wah, kiyama si mwaka 2000 na ngapi, si kiyama. Kiyama unacho saa zote cha kusubiri, cha kuinda, kwa maana ukishatoka roho ndo kiyama chako hapo, mambo yanaanza hapo. Nadhani hapo tuko pamoja hapo. Wa qiyamatul kubra, na qiyamatul kubra hiya allati, ndio ambacho taumu annasa, sasa kinawaenea watu wote, watakhudhuhum akhdatan wahida. Hayo ni maneno ya Qurtubi, nimeyanukuu katika darasa yetu hii kwamba hapo yeye mtu atapokuwa wamekufa wote kwa pamoja, hiyo ndio inaitwa nini? Alamatu saa kubra au qiyamatu saatu kubra, kiyama kikubwa au alama ya kiyama ambacho ilikuwa kubwa. Kwa kule kufa kwa watu wote kwa pamoja inawachukua baghtatan, yani akhtatan wahida, ni mara moja tu. Kwa hiyo kutokana na maneno haya ambayo alituambia Ibn Qurtubi, anatuambia muallifu kwamba wala yustabadu fil maana, wala haiwi mbali katika maana antakuna alqiyamatu alwusta almaut aljamai, kwamba kuwa ile alama ya kati na kati au kiyama cha kati na kati ni nini? Ni kule kufa watu kwa pamoja. Idha akhadna ma qalahu ulama bihadha almaanayn, tukichukua kama maana ya ulama kwa hizi maana walizoeleza hapa. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa mtazamo huo tulioelezwa na maneno yote ya ulama, kwa ufupilizo na summary na conclusion ya maneno ambayo tulikuwa tunasema kwamba kiyama kitakuwa kipo katika utaratibu wa namna tatu. Kwanza kabisa ni qiyamatul kubra, wa hiya allati ta'umu an-nas wa ta'khudhuhum akhdhatan wahida. Ya pili qiyamatul wusta, wa hiya nini? Alharju wal mautu. Alharju katika lugha ya Kiarabu ni fitna, ile misukosuko na majaribio ile. Tuelewe vizuri, hiyo qiyamatul wusta ni ile misukosuko na majaribio, alharju kaanza kusema. Wal mautu almujhazu almansusu alayhi fil alamat, na kule kufa kwenyewe ni kule misukosuko na ikhtilati, mambo kuvurugika na nini, na kule kufa ambao muhajazu na muhjazu iliyoandawa mansusu, iliyonasiwa, iliyoelezwa katika nini, alamati mbalimbali, katika alama mbalimbali zimeelezwa kwamba mwanadamu atakuwa hivi. Nayo ni nini? Akatwambia Sheikh ni alibadatu aljamaia, ni kule kukatikwa, kumalizwa watu wote kwa pamoja. Wa hiyo min alamati saa, na hiyo ndio katika alama nini ya hicho kiyama, watu kumalizwa kwa mara moja ni katika alama nini ya nini ya kiyama. Kutokana na wakati tutasimama hapo. Mwenyezi Mungu akituwafikia wiki ijayo tutaendelea na maana hii ya kiyama ambayo tumeshazipata sasa hivi ni namna tatu. Sasa hizi zina vigawanyiko pia nazo katika kuzifahamu, kujua kwamba alama gani. Maulama wakatuambia kuna alama ambazo tayari zishatokea na zishaisha, hazirudi tena, na kuna alama zimetokea lakini bado tunaishi nazo, bali yatazayadu wa yatakamalu, zinazidi tu na kujikamilisha. Alafu kuna alama hazijatokea bado. Kwa hiyo sasa wewe kama binadamu utaishi vipi ujinusuru na hizo hali? Kwa sababu wakati wetu umekuwa ni wakati tena si wa kujiangalia, kila mtu Hana huruma na mwingineo. Kwa hiyo huenda ukawa wewe ndio miongoni mwa hawa ambao waliohadharishwa na Mtume alafu haukuchukua tahadhari. Mwenyezi Mungu atuwafikie tu miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha.